Unafiki sijui kabisa. Kitu kizuri kizuri, kitu kibaya kibaya. Hapa hakuna kitu kabisa. Hiyo ni hii tuseme kabisa. Hii state tumetukana sana kama chama sisi, tumetukana kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tuna mahali popote pa kusemea. Na mimi leo nilipofika hapa nimeona kweli hapa wanawake kututukana. Mainjinia tuzungumze ninyi mainjinia kwanza. Nikisema uongo nyosheni mkono. Swala la hapa tunapotengeneza hatufuati kabisa taratibu za utengenezaji wa stendi hii. Hapa hatukuondoa overburden unavyoangalia. Yaani tulianza kuweka maudongo juu, hatujaandaa bezi, hatujafanya chochote. Mimi nakumbuka siku moja siku kiongozi nilimpigia simu. Nilikuwa naenda Mbeya. Nikakuta mavifusi haya yamerundikwa hapa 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 hapa. Halafu greda linasambaza bila maji. Nikamwambia hapa kiongozi, tunachofanya pale mlo pale tutakuja kusababisha haya mnaoona mashimo yamekaa hapa. Ni kwa sababu kwamba kifusi kinamwaga bila utaratibu. Kwa hiyo gari zito ndio linaloshindilia. Kwa hiyo kama ni pamejishindia na panakuwa pamebonyea. Kama gari jepesi panakuwa napita. Sasa hiyo ndio utengenezaji wa barabara namna gani? Kwenye halmashauri kuu tuliagiza mwenyekiti wa wilaya, tukasema hapa jamani, kosa tumeshafanya. Tupige lipa. Tukishapiga lipa tushindilie, tukishashindilia ndipo sasa tuseme. Engineer si yuko hapa. Unapotaka kuachieve hiyo mnayosema mnataka kuweka thickness hiyo, si ndio? Si lazima ujue thickness unaweka kiasi gani, unatumia gari gani, uweke kifusi umbali gani, ili ukishasambaza na kugonga uachieve ile nani, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa umwagaji wa kifusi mtaachieve hiyo? Ah, mseme ukweli, mtaachieve hiyo?
Hapana.
Hapa panapakuwa overburden, ni maudongo haya mapojepoje yanatolewa kwanza, si ndio jamani? Inagongwa na lola, si ndio? Mahali pengine ubaki unapima kama je umegonga kiasi kile cha kutosha, then sasa ndipo unapokuja kwamba unataka uweke kifusi cha thickness kiasi gani, si ndio? Ni hapa mmesema ngapi? Nani? Mnataka muwe na mlima kiasi gani hivi?
Sentimita ngapi sio? Sentimita 40.
Sentimita 40.
Ndio. Kwa lami.
Ambayo ni futi moja na kidogo, si ndio? Sasa kinacho determine kwamba kifusi hiki kinamwagwa na hapa na kimwagwe pale, si hiyo lazima uwe na hesabu yake. Kama lori tani 7 kwamba hapa kwa distance ni mwago hapa kwa ujazo wa cubic mita ngapi nne ile 15 si cubic mita 10.
Eh.
Ndio niweke pale kifusi, then ukisambaza ukigonga. Sawa? Unakuja unachimba, unaona unapima lori unaona kwamba 40. Unaona 40 ni hivi.
Eh.
Sasa hapa unaipataje? Tuzungumze kweli, wote hapa ni viongozi. Si ndio jamani? Mimi sitaki kuzunguka hivi. Hapa hakuna kitu kinachofanyika hapa, nataka niwaambie. Hakuna kitu, yani hapa halafu hili banda hivi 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 ni nini hivi? Hivi. Hiki. Ni kitu gani hivi?
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa, sikiliza jamani. Unawezaje kuweka stand ya kisasa ya namna hii? Unaweza hii mnatunza vitu gani jamani hivi? Mbona ni kituko hiki?
Milioni 21.
Hiki ni kituko kabisa. Mimi juzi nimetembea mikoa 10, tulikuwa na mikoa 10, tunapita kwenye stand za wenzetu, tunaona zinavyoonekana. Mimi sitaki kubabaisha. Hapa bana mwenyekiti wa chama wilaya. Hapa tuondoke tu hapa. Mainjinia nani tunakubaliana ambacho tutakisema, sio jamani?
Ndio.
Mwanjinia ndio mtusaidie, msikae kimya. Mnaona kituko namna nyinyi mnakaa kimya kweli? Nyie angalieni wenzetu, hebu njoo tuangalie. Mtaachieve vipi hiyo kitu mnayotaka mseme kwamba kweli mtaachieve hiyo kazi, mtafuta mwisho kitaalamu. Pengine mniambie mshauri.
Semeni kitaalamu sasa.
Kitaalamu mseme.
Kiukweli ni kama alivyoshauri mheshimiwa hapo. Hapa inabidi tuondoe udongo wa juu, pashindiliwe vizuri, fanyike compaction safi kabisa, ndio unaweza kuweka kifusi, lakini huwezi kuweka kifusi juu ya nyasi na huu udongo ambao sisi tunaita topsoil. Huwezi kuweka udongo juu ya topsoil, huwezi kuweka kifusi juu ya topsoil. Kwa mheshimiwa yuko sawa, ni kwamba kuna kazi inabidi ifanyike kabla ya kuweka vifusi hapa stendi. Sawa.
Sasa injinia wa wilaya, labda useme kwa nini mlifanya hivyo huku mkijua kabisa ni makosa, lakini mkatumia ya serikali kuweka kifusi.
Au pengine labda hicho anachokisema mwenyekiti ndicho walichokifanya, labda inawezekana.
Yani labda ndicho mlichokifanya, mliondoa kwanza au vipi?
Isingekuwa hivi.
Labda ajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza kabisa zilikuwa ziko nyasi nyingi hapo. Kwa hiyo tulichokifanya tuli clear site, lakini kuondoa topsoil hatukuondoa. Na kama mmeangalia ile budget tuliokuwa tumewasilisha kwenye ofisi ya mkurugenzi, Alisema kwa kipindi hiki hatuwezi kupata hiyo bajeti yote ya kuweza kufanya kazi zote zinazotakiwa kufanyika, lakini kitaalam tulishauri. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba tuweze kutengeneza lane moja tu, running way, kwamba magari yaweze kutoka na kuingia wakati tukisubiri bajeti kwa ajili ya kuendelea kumalizia.
Kwa pale kwenye runway penyewe mlitoa hicho kifusi au na penyewe mkuweka, mlibandika juu?
Penyewe hatukutoa.
Mlibandika juu yake.
Hapa viongozi, kuna complications nyingi hapa. Kama nilivyosema katibu wa mkoa, hapa lazima mtafute mtaalamu. Nilikuwa nasoma hapa hata michoro yenyewe hata sielewi hata kuielewa. Sasa hivi meneja wa TARURA, cubic mita kuchimba shilingi ngapi? Yaani hapa mpaka pale rate zenu za ofisini. Cubic mita kuchimba mfereji si cubic mita inafika shilingi ngapi sasa hivi? 5,000. Sawa kabisa. 5,000 sawa kabisa. Huku 12,000. No. Item moja.
Milioni 80 imeisha.
Yaani mimi nataka kuambia jamani, vitu hivi unajua wananchi sisi kama CCM tukiona mnatukanwa serikali imetuingiza mkenge. Sawa. Sisi mtuanza kutukana sisi na sisi afadhali tutukane mwisho watakuja viongozi hapa kitaifa kama mliona Mara. Sawa. Kila mtu ikifika muda anakaa kwenye mstari wake. Sawa. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa anayeongoza chama siwezi kuingia kwenye uzembe wa watu, siwezi kabisa. Yaani hapa lazima mtafute njia nyingine. Mnasoma tu bilioni, bilioni, kweli mnasoma bilioni katika kazi hii?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasikitisha.
Sisi hapa hapana.
Mimi mwenyewe kwenye kibanda tu hiki milioni 28.
Sina moja.
28 ni umeme.
Umeme yani
Yaani milioni 80 mimi nimekata tamaa hata alafu na hii milioni 13 mnasema mtaweka tuta, nimeona kuna kwenye taarifa nasema
Hapana, banda umeme na maji.
Mheshimiwa DC, nadhani hebu jambo fanyia kazi hii.
tuta ni milioni 13.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, yawezekana wataalamu wamekosea kwa makosa waliyoyafanya, lakini yawezekana kuna mambo ambayo imebidi wafanye kwa namna walivyofanya.
Mtuokoe.
Cha kwanza tukiongea swala la kibanda, nafikiri ilivyosomwa, yawezekana kwa sababu taarifa zitakuwa nayo, ni bora tukaenda tukaisoma vizuri zaidi, kwa sababu si kibanda peke yake kilichosoma.
Hebu muitengeneze vizuri mtupe.
Lakini kubwa ambalo nataka niliseme, stendi hii haikuwepo. Kwa hiyo la kwanza nafikiri ni kuna mtu mmoja alipongeza, na mimi nataka nishauri hilo kwamba cha kwanza hebu tujipongeze kuwa na hii stendi kwa sababu haikuwepo kabisa. Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie niseme hapa na niwaambie wataalamu, yawezekana kuna mambo hawakuyafanya, kwa sababu mimi nilipofika sikuona busara magari yanasimama pale na pale barabarani. 2006 kama 2016 kama sikosei, ndio walikuwa wamejenga vyoo, wakaingia kwenye mvurugano wakaiacha. Nilipofika nikatoa miezi mitatu, lazima stendi ifunguliwe kwa namna yoyote ile, walifungua kwa mtindo huu. Kwa hiyo kinachobaki sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunaona kwamba stendi hii ni ya msingi, tushauri sasa wafanyeje. Lakini mazingira yalikuwa ni hayo, kwa sababu mimi niliwaambia ndani ya miezi mitatu lazima wao wamefungua nini? Wamefungua stendi. Na kweli walifungua. Na kweli kwa waliofurahia wapo ambao pia hawakufurahia. Lakini kila mmoja na mazingira yake. Kwa mfano mtu wa ukanda huu lazima afurahie, mtu wa ukanda ule lazima achukie, kwa sababu yako maeneo ambayo yalikuwa ni kitega uchumi, kufunguliwa kwa stendi hii yalififia.
Yeah.
Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kwamba sasa, kwa sababu stendi ilishaanza, tufikirie sasa ni mtindo upi ambao unaweza ukatengeneza stendi hii. Na kingine ambacho ni kigumu zaidi, stendi hii tulikubaliana kama ni hela inakusanywa hapa, basi rudi ifanye shughuli. Kwa hiyo hapakuwa na bajeti ya moja kwa moja kwamba kumetengwa milioni labda 20, milioni 30, si milioni ngapi. Hapakuwa na hela ya aina yoyote ile. Kwa hiyo inayopatikana ndio inarudi hapa. Hata sasa hivi nilichomwambia mkurugenzi, changamoto yoyote inayopatikana ni lazima hela iende pale ikatatue. Kwa sasa tukianza kujilinganisha na stendi zingine, yawezekana ni sahihi, lakini yawezekana pia sio sahihi, kwa sababu stendi nyingi zimejengwa kwa bilioni kadhaa kwa hela ya ruzuku. Hii hapa tunajenga kwa makusanyo tunayoyapata hapa. Kwa hiyo mimi nadhani tunachotakiwa sasa ni kufikiria zaidi kwamba tunapoenda kuipanua sasa, kwa sababu sasa tunatumia hii njia moja. Tunapoenda kuipanua tufikirie sasa kwenda kwa vigezo vile vya kuchimbua kufanya nini, kwamba sasa tuitafutie pesa nyingi zaidi. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisema sasa hivi kwamba ianze kwa mtindo huu, najua hata sasa hivi alipo msoma taarifa alivyosoma amesema waliofanya mwanzoni walikosea. Wamewatafuta sasa akina mama ambao wamefundishwa namna ya kutengeneza, ambao watakuja watengeneze vizuri, naamini kwa mtindo huo. Kwa hiyo sasa ziko changamoto nyingi, lakini stendi hii ilianza kwa mazingira hayo.
Ambayo yalikuwa ni ya nguvu fulani, na kweli walifungua. Mimi niliwashukuru kwa sababu walifungua, lakini mazingira ndio hayo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba sasa hili eneo kwa mfano hili ambalo halijatengenezwa, waanze kulifikiria kulifanya
Hata kwa pushing push.
kwa utaratibu ule ambao unatakiwa.
Upande wa serikali, kazi kama hizi muwe mnahusisha wataalamu wawasaidie kudesign vitu ambavyo vinakubalika, value for money, kwa sababu hapa kuna kodi za serikali zinakuja, mapato ya ndani ni kodi za wananchi, ziwe zinaweza kukagulika, ndio pointi. Kwa mfano pagari kama hili kwa ujenzi wa sasa, ungejenga pagari moja zuri vibaya mno hapa, hata kitu kimoja ukifanya kinachokamilika hapa. Kwa mfano hapa, haya maudongo mnasambaza ovyo ovyo namna hii, haiwezekani. Hata hiyo mnayosema mnataka kuachieve nani sentimita 40 mtaipataje kama hata maudongo mnamwaga ovyo ovyo tu? Haiwezekani. Halafu hapa pana changamoto ya drainage system hapa, kwa sababu eneo la hapa linataka ku control haya maji namna ya kuyapeleka. Kwa mfano hizi nyumba zitamwaga maji mengi sana hizi, si ndio? Lazima baada ya nyumba pale kuwe na mfereji unaozunguka hivi, kusudi nini? Uchukue maji upeleke mtakavyoona una level inakubali. Kuna shimo moja liko katikati hapa, shimo kubwa, si mlifanyaje lile shimo lile? Vitu kama hivyo mna design kwanza. Mkisha design, ndio maana mimi nasema hivi, maeneo yote ya serikali muwe na master plan. Kama mnaona hamna uwezo wa kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja, mfanye kidogo kidogo, na nyinyi kulingana na uwezo wa pesa zilizopo. Kuna kutaka kufanya kazi kubwa hela kidogo, halafu tunafanya vitu vya ajabu. Tunaanza kuuliza wote, tunaanza kuangalia chini. Hii kitu sio sawa sawa. Na mimi hapa ni mwenyekiti wa mkoa. Anaweza kaja mwenyekiti wa wilaya akisema kama anazungumza kitaalamu, msikilize, kwa sababu kinachokagua hizi kazi za serikali sio cheo, ni knowledge. Mnaweza hapa mwenyekiti wa mkoa alisema hapa pazuri, sawa. Sio pazuri. Amekuja injinia anasema hapa hii kitu kinachofanyika sio sawa sawa. Kinachokagua shughuli za maendeleo sio cheo, ni knowledge. Kama mwenyekiti wa mkoa anakuja kukagua hapa sina ninachokielewa, maana yake ninawapotosha tu. Huo ndio ukweli. Na si viongozi, kitu ambacho kinatuletea matatizo, hatutaki kusema ukweli kwa kuogopa. Kwa mfano mimi mwaka huu si mwaka wangu huu, kiongozi pale naweza kumwambia ukweli naogopa. Haiwezekani hiyo. Tuembezani, tunaenda kulima mahindi huko kama ndio haifai. Lakini kwenye mambo ya kazi tuzungumze kazi. Sisi oye.
Oye.
Hapa kwa hiyo mfanyie kazi jamani hii. Hapa mtatuletea matatizo na kesi. Na hapa ni mloo umezungumza umenezi. Pana kelele chungu mzima. Na hizi kazi za ujenzi hata mtu asiyejua anaona. Tukipita kule nje maji yametoa namna hii. Mna mpango gani ya kuyatoa yale maji? Bila drawing mnajenga mradi wa bilioni 2 bila hata michoro hauna chochote. Haya misumari yakija kuumiza watu. Mimi kwa mfano hapo ningeweza kutengeneza ubao. Sawa bwana. Nikaupiga, nikaupia kiraka, nikaufunga kutokea chini hivi. Si ndio? Ule ubao ukalia si. Lazima mfunge manati kutoka huku juu. Sio mtachina sura za watu. Mna design kitu, mnaweza mkaunga kitu ubao huku huku ukafunga nati kutokea chini, si ndio? Unafunga mpaka kwa mbali kabisa. Kwa mtu anakaa mahali ambapo ni flat. Sasa hivi teknolojia imekuwa iko juu. Hatuwezi kufanya vitu vya serikali vya kubumba bumba tu. Si ndio jamani? Kama tunaonea mtu wewe radhi, lakini ndio ukweli wenyewe.